Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fa fi hadha al-yawm, katika hii siku ya leo, yashtariku al-hujjaju wa ghairu al-hujjaji, wanashirikiana wale waliokwenda hija na wale ambao hawakwenda kuhiji, biiraqati dimai al-adahi, kwa lengo la kumwaga damu ya vichinjo vyao, taqarruban ila Allah. Lengo ni nini? Ni kujiweka karibu kwa Allah jalla fi ula. Wale ambao ni mahujaji ndani ya siku hii wanakwenda kuchinja, na wale ambao ni sisi hatujabahatika kwenda hija, vile vile tunashirikiana na mahujaji katika kuchinja. Lengo ni nini? Ni kujiweka karibu na Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha. Allah jalla fi ula, katika wale wanyama mnaowachinja hahitaji nyama ya vichinjo vyenu wala hahitaji damu ya vichinjo vyenu, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini anachokihitaji kwa waja wake ni ule uchamungu ambao unapatikana kwa mja kama yule. Vipi siku hii ya leo, ikhwata al-iman, yule ambaye atajitolea akatoa pesa yake akaamua kwenda kuwachinja wanyama liajli llahi jalla fi ulah, moja kwa moja kule kutoa pesa yako ukawachinja wale wanyama, ukaweza kuchukua nyama kiasi ukala na familia yako, iliyosalia ukaitoa sadaka. Huu ndio uchamungu ambao Allah anaotaka kwa waja wake. Kwa sababu gani? Sio kila mwenye pesa, sio kila mwenye uwezo siku hii atakwenda kushiriki jambo la kuchinja. Kuna wale ambao kwamba wana pesa lakini hii siku wamezuia pesa zao. Lakini yule ambaye ataamua kujitolea akawasaidia watu katika nyama zake, akawapa mayatima, akawapa wajane, huyu afahamu ya kwamba ni mcha Mungu mbele ya Allah jalla fi'ula. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Asai ala al-armalati wal-miskini kalmujahidi fi sabilillah, yule ambaye atasimama imara akawaendea mbio wajane na wale maskini akawasaidia kwa ajili ya Allah jalla fi ula, ajue ni kama mfano wa mtu aliyekwenda kupigana jihadi. Allahu akbar! Hebu angalia pale nyumbani kwako kuna wajane wangapi? Angalia mtaani kwako kuna mayatima wangapi? Angalia unapoishi kuna maskini wangapi? Leo watahangaika kwa sababu wanatafuta nyama, angalau hii siku kwao iwe ni siku ya furaha. Sasa wakati yule anahangaika anateseka, wewe ukaamua kutoa pesa yako ukamchinja mnyama ukaweza kumsaidia yatima yule, mjane yule, maskini yule, wallahi unahesabika ni kama mfano wa mtu aliyepigana katika jihadi. Au alqaimi laila asaimi nahara. Allahu akbar! Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ama ni yule mfano wake aliyesimama usiku mzima kwa ajili ya kufanya ibada na mchana wake akaweza kufunga. Leo hutaki fadhila kama hizi? Una pesa ndani ya nyumba umekaa nazo, hutaki kumwaga damu kwa ajili ya Allah jalla fi'ula, wakati Mtume anasema man istataa an yanfaa akhahu falyafal, ambaye ana uwezo wa kumsaidia ndugu yake na afanye nini? Amsaidie. Ndio maana Allah anasema, Allah jalla fi'ula, katika kuchinja kwenu hahitaji zile nyama zenu wala ile damu ya vichinjo vyenu. Anachohitaji kwenu nyinyi ni ule uchamungu ambao upo katika moyo wako. Kaangalie Suratul Hajj, nambari ya aya ni 37.